Kwa sasa hivi dunia kiujumla imekuwa na matatizo mengi sana. Watu wamekuwa wakihangaika kuna kule, watafuta nani atakuwa mtetezi wao wa kuwaponya matatizo yao. Sasa niko na mtetezi mwenyewe hapa, Dr. Luhana. Nikasema nimtafute niweze kuzungumza naye mambo mengi kweli kweli. Nikwambia kwamba Dr. Luhana amejipanga kiipasavyo kuhakikisha kwamba anawatibia vijana ili mradi mpone, na nikwambia kwamba hapo chini ya video yako kidogo nimeweka namba yake, so mtamtafuta then aweze kuwatatulia matatizo yake. Amewatibu watu wengi kweli kweli, macelebrity kibao amewatibu. Nikasema kwamba niweze kuzungumza naye, na kila siku nimekuwa nikifanya naye exclusive interview za ndani kabisa kutuambia kile ambacho kimetrend. Sasa karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Mimi naitwa Presenter Rich, mbele niko na Dr. Luhana. Nikasema nizungumze naye leo hii kwa mara nyingine tena. Sasa hivi nakwambia kwamba ni expensive life imekaaje? Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi hali shehe?
Mambo sio poa lakini wanakwenda expensive life siku hizi.
Kwa nini? Unajua changamoto ni moja ambayo unaweza kalisema kwenye comment, kila mtu anasema la kwake. Na hauwezi kumzuia mtu ku comment anachojisikia yeye. Mwache mtu aseme anachojisikia yeye. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Vijana wengi maisha hawayajui.
Kweli.
Ila ukipata bahati ya kujua maisha ya nyuma, watu wanaomiliki pesa wanapitia nini mpaka kumiliki pesa, kuna mambo huwezi kuyazungumza. Ndio maana wanaoongea mambo hawana maisha, ni maskini.
Dr. Luhana.
Alafu ni wagonjwa. Yaani wengi ambao wanaongea mambo wanaropoka ropoka tu, wengi wanaumwa.
Acha bana.
She.
Expensive life. Sasa Dr. Luhana, kubwa zaidi ambayo nimekutafuta hapa, nimejaribu kufuatilia trending ambazo zina trend, nikasema niweze kuzungumza nayo, nisipite hivi hivi, nije kumalizana hayo, kwa sababu umesema kwamba wewe uko kwa ajili ya kuambia Tanzania ukweli, kuambia Afrika ukweli, kuambia dunia kiukweli kwamba dini ni kama biashara. Nikasema niweze kuzungumza nawe. Nimejaribu kufuatilia na juzi nimeangalia movie fan. Sometimes watu wanadharau sana movie, lakini kuna namna movie kama inatoa ujumbe kwa jamii. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wamekuwa wakifanya uuni, kwa maana ya kwamba wale wamekuwa wakitoa shuhuda bana, kanitendea kitu fulani na hivi, au pengine mtumishi wa Mungu anamuita mtu, bwana wewe sijui kwenu kuna nini, kwenu kuna nini, baadaye anakuambia mtunzeni huyo, hela zinakuwa nyingi. Kumbe ni namna moja ya kuwavuta watu waamini kwamba dini ipo. Imekaaje hapa na uweze kutuambia kiundani, pengine dini ni biashara au sio biashara?
Tunaweza tukasema kwamba inaweza kuwa biashara au isiwe biashara. Kwa sababu gani? Kwenye nchi yetu ya Tanzania wamekuja manabii wengi sana. Hii nchi yetu ya Tanzania tu, asiende nje ya Tanzania, hii nchi yetu ya Tanzania wamekuja manabii wengi. Mwaka moja au mwaka hujafika, juzi kati tu alikuwepo nabii mmoja, alikuwa yuko Mbagala. Mtaje wewe jina, unamjua?
Mbagala Buza. Kiboko ya chai. Laki tano tano zaidi hizo.
Pale ulikuwa unakuta waumini mpaka 300, waumini 400 mpaka 500.
Acha bana.
Kumuona kiboko ya wachawi shilingi 500,000. Mimi nakumbuka kuna mgonjwa alienda pale, akaambiwa ili apone ile nyumba ambaye anaishi imewekewa uchawi. Kwa auze nyumba apeleke zile pesa zikaombewe, atapata nyumba zingine 3 au 4 5. Yule mgonjwa akauza nyumba akapeleka pesa karibu milioni 35. Akaenda kupanga. Ile hali ikazidi kuwa mbaya mpaka akafariki. Akaanza tena kuumwa mwanamke. Bahati mbaya sasa yule mwanamke tena yule mtumishi akapita naye. Ndio hapo kwenye kupita pita. Sio nilikuwa nipo Kariakoo nadhani, nimeenda kununua dawa zangu sasa kuchanganyia, kwa sababu mimi miti yangu mimi natoaga Kongo, Kigoma kwetu. Kwa Kariakoo naweza kaenda kununua labda udi, ubani, dawa za kuchanganya changanyia tu, marashi marashi ambayo ni dawa za Kiarabu huwezi kuzipata kwenye miti. Lakini mara nyingi dawa miti mimi nataka Kigoma. Miti shamba yangu mimi nafuataga nyumbani. Basi yule mama kaja mpaka hapa ofisini hapa. Akaniambia, shehe bana, mimi nimepitia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nikajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nikaamini kwamba kumbe alikuwa na sukari. Lakini kule kaenda kaambiwa, bwana wewe umerogwa.
Una shida ya sukari. Mimi nimempatia dawa ya sukari wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mpaka leo ni mzima. Nikamwambia mama, kwa sababu mpaka sasa hivi uko hai, basi Mungu ana makusudi na wewe. Yaani mpaka muda huu wewe kuwa hai, Mungu ana makusudi na wewe. Usikate tamaa na imani utafanikiwa. Kweli mpaka sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa yule mama. Ana baadhi ya mabasi ambayo anaenda Mtwara. Yule mama yule. Ana baadhi ya mabasi ambayo anaenda Mtwara, kutana na mtu hivyo. Mungu ni mwema kwa sababu njia za mafanikio zipo nyingi. Kwa hiyo usikiangalie sehemu moja tu. Unaposafishwa kama una nuksi ukatolewa, ukawekewa mvuto, ukapewa kitu, shehe, unaweza ukashangaa unakutana na mtu sehemu ambapo hukutegemea, akwambia kijana, mimi nataka nikupe kazi. Bwana, mimi nataka tufanye biashara. Mimi nataka nikuajiri kwenye kampuni yangu, ambapo hukutegemea kabisa na haumjui. Ndio maana ya wewe mwili wako kuwa safi. Lakini kwa una baadhi ya vitu vibaya mwilini mwako, huwezi kufanikiwa shehe wangu. Lakini baadhi ya watumishi wa Mungu wengi, siwasemi kwa ubaya, watanisamee, lakini wapo ambao wanawapanga watu.
Tuambie bwana.
Yupo mmoja Mwanza.
Zomalidi.
Wewe mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba mzimu wa nani? Mzimu wa nani? Nani huyu wa Marekani, wa Marekani sio wapi huyu? Nani huyu? Michael Jackson. Timu mzimu wa Michael Jackson kweli. Kanisani kweli. Unajua kuna kitu kimoja ambacho wanashindwa kuelewa mimi hapa. Na ni sehemu hii. Hii ni madhabahu yangu. Hii ni madhabahu yangu. Wewe unichezee mimi kuliko kuchezea ili eneo hili. Yaani unaona ka eneo aka. Hii ni madhabahu ambayo nimeitengeneza ya kwangu mimi.
Madhabahu.
Kwamba ninapofika hapa napakaa hii sehemu na kuwa sio mimi tena. Anaelewa shehe wangu? Kwa watu wengi waheshimu madhabahu. Unapotengeneza na madhabahu yoyote ile, inabidi madhabahu iheshimiwe. Lakini ndio hivyo watu sasa hivi ndio watu ndio watu kitaka sema wanataka miujiza watu. Sio wanataka miujiza. Ndio maana
Kumbe kuna mambo ya uhalisia kabisa yametokea.
shehe, kuna mchungaji mwingine muumini alimkopesha mchungaji hela wakanunua maspika. Baadaye yule mchungaji akasema hujanikopesha hela. Akapelekana mpaka mahakamani. Hayo yote mambo yanatokea. Kwa makanisa ya sasa hivi yamekuwa ni biashara. Sasa hivi makanisa mengi ni biashara sasa hivi shehe.
Watu wanasema wanapata upako wa kweli na nabii amekuwa akioteshwa. Mmoja wa manabii hapa Tanzania wamekuwa wakimwambia bwana mtu fulani, bwana labda tuchukulie labda Abu, wewe kwenu mpo wangapi? Si unafanya fanya nini? Aya, mtunzeni huyu, anatunzwa hela chini, zile hela zinachukuliwa na mchungaji. Kumbe wana act, wanajuana.
Kuna wengine ambao ni wachungaji ambao wana asili ya kichifu. Kwa ukifuatilia historia walikuwa ni waganga. Kwa hiyo yule na majini anaona kabisa yule. Ana mizimu ya kwao anaona. Kila anawaambia watu kwamba bwana mimi Mungu ndo amenionyesha. Hapana. Ana mizimu ya kwao, yani fuatilia historia, fuatilia kama una mchungaji yote yule, mimi ninachokiongea sasa hivi, mfuatilie mchungaji wako, uliza asili gani.
Kwa dini ni uganga.
Siwezi kusema kwamba dini ni uganga. Nitakuwa na kufuru kwa sababu kuna vitu vingi wewe huenda mimi sijui. Anaelewa kwa sababu mimi ni binadamu. Lakini siwezi kusema dini uganga, lakini wafuatilie watumishi wa Mungu ambao wewe unajua kabisa huyu mtumishi wa Mungu, huyu mtumishi wa Mungu ana miujiza. Fuatilia historia yake. Tafuta labda baba yake, babu yake, fuatilia tu utajua. Utakuta babu yake alikuwa ni mganga, alikuwa ni tabibu. Kwa hiyo sasa yale majini ya asili yapo na kwake. Ni sawa sawa mimi. Mimi naweza nikajua wewe unaumwa kitu hiki na hiki na hiki na hujaniambia. Kwa mimi Mungu kanionyesha. Tusidanganyane bana.
Acha bwana. Watoa siri za watu, mganga expensive life.
Hamna she. Majini ndio anipa nguvu mimi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu alinipa sadaka kunipa majini. Hivi sasa ni juisi ya majini, kwani lazima?
Alafu nyekundu.
Yesu naona she. Juisi ya majini. Kwani lazima niheshimu wanao kuthamini, wanao kufanya unaheshimika na wewe lazima ufanyeje? Uwaheshimu.
Acha bwana.
She, mimi nimefanya utafiti kwa manabii watano. Asili yao babu zake walikuwa ni waganga.
Acha bana.
Kabla mtu hajaongea kucomment vitu ambavyo vya utumbo, afanye utafiti. Chimba bana, yule mchungaji bana asili yake ni wapi? Labda ni Mbeya, si ndio? Mbeya, ehe. Angalia babu yake alikuwa ni nani?
Babu zake wawili walikuwa ni nani? Kwenye familia kule kwenye ukoo utasikia kama kuna mtu mganga kienyeji alikuwa anajua dawa, jua dawa, alikuwa ni tabibu. Bana yule mtu bana ni mchungaji kutoka Kigoma eh. Fuatilia asili yake ni nini. Bana asili ya babu yake alikuwa ni mtu wa kufanya matambiko. Kwenye kila familia ina mizimu ya asili. Ina mizimu ya asili ambayo ukiita she kuna watu wanaambiwa, ukilala wanaota wanaambiwa. She kuna mtu akilala anaota anaambiwa kabisa kwamba hii iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini changamoto ni kwamba wanafungwa ufahamu. Inaenda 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 inaenda, wachawi wanajua yule mtu anatuona, wanamfunga ufahamu. Lakini kuna watu walikuwa wakati wanakuwa walikuwa wanaona vitu vingi, wakila wanaoteshwa vitu vingi, lakini sasa hivi wamefungwa ufahamu. Kwa hizi dini hizi ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Ndio maana ukiweza wewe sali, ukiweza wewe muombe Mwenyezi Mungu. Unaona mimi napenda sana Uislamu kwa sababu gani? Kuna mambo huwezi kuyakuta kama makanisani. Hautaenda msikitini mtu akwambia kwamba si nimekutabiria si huyu si alikuwa hivi na hivi na hivi. Waislamu wengi waelewa. Shehe, mimi na miaka mingapi? Miaka 6 nimesilimu. Nilikuwa Mkristo. Lakini Waislamu wengi 90% ni waelewa kuliko sisi Wakristo.
Ndio.
Wakristo wengi sio waelewa, lakini Waislamu 90% ni waelewa. Hauwezi kumdanganya danganya hivi hivi. Muislamu adanganyiki hivi hivi. Lakini Mkristo unamdanganya. Sababu Waislamu unakuta mtu hata binti mdogo ana elimu ya majini. Anajua kuhusu majini. Sasa hivi tu hata ukichukua udi kama huu, unaona udi unawaka.